Kuna muda huruma inaponza, kubeba msalaba ambao sio wa.
Mwanzo nilikwambia nipatie hiyo pete, lakini hata hivyo hii vita huiwezi, na kama utataka kupambana kwa sasa nitakuacha, na nitakuacha kwa dhumuni moja tu, ili ushuhudie kizazi chako kitakavyoangamia, lakini pia ili ushuhudie mdogo wako Selina nitakavyomuua kwa maumivu makali sana. Alafu baada ya hapo nitaichomoa roho yako, nitaenda kukutana naye ahera madukani.
Naona kilichokuleta mlimwenguni umesahau kabisa ya kuwa kwamba wewe una jukumu gani, mpaka mimi nakuja kuifanya hiyo kazi ambayo haikunipaswa mimi kufanya. Sasa una faida gani hapa? Maana uisaidie jamii yetu.
Hapana kiongozi wangu, nisamehe sana. Kazi imekuwa ngumu kutokana na uwezo aliokuwa nao Zuri binti Nyoka, lakini pia kuna binadamu yupo naye, ila muda si mrefu kila kitu kitakuwa sawa na nitamrudisha Zuri katika kifungo.
Usilolijua kwenye huu ulimwengu mkuu ameshafika. Endapo usipomleta Zuri binti Nyoka na vitu vyake alivyoiba, wewe na kijana wako.
Nafahamu kiongozi wangu, yoyote atakayekiuka sheria ya himaya yetu nini kitakachomtokea, lakini nakuahidi nitamrudisha Zuri binti Nyoka kabla ya kuonana na mkuu.
Oh, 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 oh.
Wema wangu leo unanitesa mie, huruma yangu ndiyo chanzo cha matatizo yangu, hata nikilia
Ile pete ndio chanzo cha kuharibika maisha yangu namna hii. Na Selina sijui wapi alipo, sijui niitupe tu. Ila nikitupa naona nitazidisha matatizo, na yule dada jini hatoniacha salama. Cha umuhimu bora niwakabidhi tu pete yao, waniachie maisha yangu. Hiko ndo kilichobaki. Da. E Mungu, naomba unisaidie kwenye vita hii, maana siwezi lolote mimi.
Upepo unavuma, oh, nawasha mshumaa, upepo unavuma, nawasha mshumaa, upepo unavuma, oh, oh, nawasha mshumaa, upepo unavuma.
Natambua wewe ndiyo mwenye pete ambayo tunaitafuta, na kwa sasa unajua ni nani aliyokuwa na hiyo pete. Naitaka hiyo pete ili niweze kukusaidia mdogo wako Selina aweze kurudi, na usipofanya hivyo Selina atapotea.
Nisikilize nikwambie, Hicho kitu unachokihitaji kwenye mikono yangu hakipo. Yaani namaanisha hivi, hiyo pete mnayoitafuta sipo nayo mimi kwa sasa. Alafu sasa mimi mdogo wangu simjui alipo, amepatwa na nini, yuko wapi, simjui. Nyinyi mnakuja mnanifatafata tu kwa ajili ya kuipata pete. Mdogo wangu yuko wapi? Unakuja unaniambia maneno kibao hapa. Namtaka mdogo wangu.
Kuhusu alipo mdogo wako, nina uwezo wa kukuonyesha, lakini pia nina uwezo hata kama atakuwa amekufa, nina uwezo wa kumrudisha akiwa hai. Ukinipatia hiyo pete, nitakusaidia katika hili. Pia ujiondoe kwenye hii vita ambayo huijui mwanzo wala mwisho, na ukichelewa, basi mdogo wako atakuwa amekufa, hutomuona tena katika macho ya nyama.
Eti mdogo wangu sitomuona tena.
Zuri, ukitaka nimwachie mwanadamu, nipatie cheni haraka sana, na usiponipatia toa uhai wake sasa hivi.
Nisikilize, usimpe kitu chochote. Akitaka kuniua, yeye muache tu aniue, maana sina chochote nilichobakisha hapa duniani. Tambua hivyo vitu ni vya kwako na sio vya kwake. Huyo ndio chanzo mimi wa kupoteza furaha yangu.
Sawa, nitakupatia unachokitaka, ila ninachokitaka umwache huyu na usimfanye kitu chochote kile. Vita yangu mimi na wewe haimuhusu huyu, kwani hana kosa lolote lile.
I love you,
Kusema zaidi ya I love you. Nionapo tabasamu lake, moyo unazizima, nahisi kufa nikiwa hai. I love you. I love you. Moyo wangu ushazama, sina neno la kusema zaidi ya I love you.
Inawezekanaje kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa haraka namna hii?
Ningechelewa kufika kidogo tu, basi angechukua maisha yako. Katika jamii yetu yule kiumbe ni tishio sana, tena ni askari mwaminifu katika jamii yao. Hana huruma hata kidogo, na hawezi kukuacha mpaka anahakikisha anaichukua pete.
Hiyo pete ina nini hasa? Maana nakumbuka mara mwisho pete nilikuwa nayo mimi na nilitia mfukoni. Wakati natembea nikahisi maumivu kwenye huo mfuko nilioweka pete, nikapotezea, nikajua ni muwasho tu. Lakini ninavyozidi kutembea naona kitu kinanizidi maumivu. Nimechomoa hivi, nimeona pete inawaka tena, imenipiga mwanga mkali sana kwenye macho yangu, na nilivyoshika mkononi nimeiona ilikuwa mzito mithili ya nyundo. Nikashindwa kujizuia, nikaona bora niitupe tu. Ndipo pale alipotokea adui yako na kunipiga kichawi, na mimi nikakimbia, lakini pete nikaiacha pale pale, ila sina uhakika kama kaichukua yeye kaiona au la, lakini mimi nimekimbia.
Hiyo ishara ya kuwaka pete ni ishara ya kufika kiongozi wangu katika dunia hii, na iko karibu sana na pete. Inabidi tufanye haraka sana tuipate ile pete kabla hajaipata. Akishaipata tu basi sina nguvu tena ya kukulinda wewe wala kujitetea mimi, na nina uwezekano mkubwa kurudishwa kifungoni.
Kifungo gani? Na kwa nini urudishe tena kifungoni? Na umefanya kosa gani kwenye jamii yenu mpaka nikakukuta pale? Na vipi kuhusu Selina?
Maswali yako yote sina majibu ya kukupatia. Ngoja lishe hili, alafu kila kitu utafahamu.
Sawa.
Sijali mangapi nitapitia juu yake, nipo tayari kufa kwa ajili ya penzi. Nahisi siku atafungua moyo wake, namvumilia kwa lili na mali, iwe jua iwe mvua, bado nipo naye.
Kijana, cheni tunayo, na kwa sasa tunachokihitaji ni ile pete, na hii cheni itakuongoza kuweza kuipata ile pete. Na hii pete kuna binti ambaye anayo tofauti na yule wa mwanzo. Kinachotakiwa tuweze kuipata kabla hajajua matumizi ya ile pete, maana tayari ameshaivaa. Na hii pete huwa inamtii kwa kila atakayekuwa nayo, akiweza tu kuitumia. Pia tujitahidi tuipate hii pete kabla binti Zuri hajaijua iko wapi. Tafadhali fanya hii kazi.
Sawa, nimekuelewa.
Nitajitahidi kila namna, nitafanya juu chini, asijue nini kilichopo ndani ya ile pete, na wala asijue nguvu iliyopo ndani ya ile pete, na nitafanya kila namna binti Zuri asijue pete iko wapi. Alafu kwa hisia zangu kali zinaponituma, pete haiko mbali. Hii cheni nilionayo itanisaidia kuipata hiyo pete. Muda sio mrefu nitaipata hiyo pete, na sitafanya makosa tena, sitafanya makosa tena. Nitahakikisha nairejesha.
Sawa? Nakuomba sana usije ukaharibu kama ulivyoharibu mwanzo. Pambana, pambana, pambana.
Yeah. Zuri binti nyoka, Zuri binti nyoka. Kuna muda huruma inaponza, kubeba msalaba ambao sio wako, sio leo, sio kesho. Sipo chini, sipo juu, nachimba kaburi langu angali niko hai. Huruma yangu ndiyo kifo changu, tamaa ya mali majuto kwangu. Zuri binti nyoka, Zuri binti nyoka, Zuri binti nyoka, umeleta mabalaa kwenye maisha yangu, sikujua kama itakuwa hivi. Oh, kuna muda